أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على خير ولد عدنان، سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومصطفانا محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقا في الدين والحقنا بالصالحين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيقول الله سبحانه وتعالى بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. Ikhwani fillah, katika kikao chetu cha leo tazungumzia mmoja katika ulamai wakubwa zaidi katika ulimwengu wa kielimu hivi sasa katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Unajua kuna tatizo ambalo kwamba hasa sisi watu wa tariqa tumekuwa nalo kwa muda mrefu sana. Tatizo lenyewe ni kwamba mara nyingi hatuelezani hadharani viongozi wetu na kuwaeleza vijana kwamba hawa ndio viongozi wao, ndio ulamai wao, ndio rumuz zao, ndio vioo vyao. Lazima tuwaambie kijana kwamba huyu ndio role model wako, huyu ndio alimu wako, huyu ndiye ambaye kwamba itakana uchukue ilmu kwake, kwa sababu baada ya sisi kutokuwa na desturi hiyo au kuiacha desturi hiyo, jaat aljamaatu lirhabia, imekuja makundi haya ya kigaidi, mawahabi na wafuasi wao, fafaradhat alaina wa ala ummatna rumuzaha, wakaja wakatulazimisha sisi na jamii zetu kukubali viongozi wao kwamba ndio viongozi na ulamai wao ndio ulama. Wa hadhihi natijatun tabiiyatun liihmalina. Ala fikra, alim ambao kwamba tamzungumzia leo ni Asayid Ahmad Ahmad Badawi Jamalul Layl, alimu sharqi Afriqiya wa barakatuha ala al-itlaq. Hivi sasa tunapozungumza Afrika Mashariki katika ulimwengu wa ilmu, basi huwezi kuuzungumza ulimwengu wa ilmu katika ukanda wa Afrika Mashariki usimtaja Sayyid Ahmad Ahmad Badawi Jamalul Layl. Unapoizungumza ilmu Afrika Mashariki umemzungumza Sayyid Ahmad Ahmad Badawi Jamalul Layl, mufti wa Kenya. Unapomzungumza Sayyid Ahmad Ahmad Badawi umeizungumza Afrika Mashariki ya upande wa ilmu. Unajua katika huu ulimwengu binadamu anaishi katika tawala mbili. Anaishi katika as-sultatu ruhiyya na as-sultatu al-badaniya au al-jismiyya ad-dunyawiyya al-madiyya. Binadamu anaishi katika utawala, katika tawala mbili. Hakuna binadamu yoyote katika ulimwengu ambaye kwamba haishi katika tawala hizi mbili. Tawala kwanza na ndio utawala wenye nguvu zaidi ni as-sultatu ruhiyya, utawala wa kiroho. Ni utawala ambao kwamba una mamlaka yake, una viongozi wake, una taratibu zake. Na utawala wa pili ndio huu utawala wa kidunia, wa kisiasa na mfano wake. Hatuzungumzi utawala huu, tunazungumza hii as-sultatul ula, ambao tunaweza kuita ni as-sultatul uzma, ndio utawala mkubwa. Ikiwa upande wa pili wenzetu Watu wa siasa huwa wana desturi mara nyingi wala wafuasi kuwa wanamzungumza kiongozi wao, wanamtangaza, wanamnadi kila wanapopata fursa. Vivyo hivyo sisi pia watu wa utawala huu wa kwanza lazima tuwe na desturi hiyo, sababu mmoja anasema lan yufliha qaumun la sarata lahum, hawezi kamwe kufaulu watu ambao kwamba hawana viongozi. Wala sarata idha juhaluhum sadu, wala hakutokuwa na viongozi pindi ikiwa wale majahil ndiyo ambao kwamba wamekuwa ni mabwana sasa. Sababu sasa hivi lilasafi shadid watu hawapendi kusoma, bali wapenda ukubwa na kujinadi na kujitangaza zaidi. Lakini tunapomzungumza Sayyid Ahmad Ahmad Badawi tunazungumza qamatun ilmiyatun kabira la mithla laha au la mathila laha. Tunazungumza kichwa cha kiilmu ambacho kwamba hakina mfano katika huu ukanda wetu wa Africa Mashariki. Taban hatumaanishi ya kwamba hakuna ulamai wengine wakubwa, la, tunapozungumza ala al-umum, kiujumla, kwa sababu awalan tulieleza katika vikao vilivyopita ishara za kumjua mwanachuoni, dalili za kumtambua mwanachuoni. Tulieleza dalili kuu ni mbili. Dalili ya kwanza ni wanafunzi wa huyo mwanachuoni. Naposema huyu ni alim, huyu kadha, huyu kadha, lazima tutakuuliza, je, amesomesha? Tuambie ndio amesomesha. Je, ni wapi wanafunzi wake ambao kwamba ndio ambao kwamba wanawakilisha elimu yake, na ambao kwamba ukiwaangalia umemwangalia yeye, ukiwasikia umemsikia yeye, ni wapi? Hiyo ni dalili ya kwanza, alama ya kwanza kumtambua mwanachuoni. Sasa hii tukitabikisha kwa Said Ahmad Badawi, masha Allah, katika ukanda wetu huu wa Africa Mashariki takriban sasa hivi ukimkuta mtu ni alimu mkubwa Mombasa, Nairobi, Lamu, Dar es Salaam na sehemu zingine, basi ima ni mwanafunzi wake au ni mwanafunzi wa mwanafunzi wake au mwanafunzi wa mwanafunzi wa mwanafunzi wake, wahakadha. Na sisi tunamzungumza huyu mwanachuoni si kwa sababu tu sisi tumesoma kwake, si kwa sababu tu mimi nimelelewa na yeye, si kwa sababu tu yeye ni mwalimu wangu na mlezi wangu mpaka sasa hivi, la, bali namzungumza kwa sababu ni hazina ya kielimu ambayo kwamba aghalabu ya watu hawaitambui. Kwa hivyo upande wa wanafunzi hadith wala haraj, lakini ukija upande wa pili au sehemu ya pili ambayo kwamba ulamai watueleza katika dalili za kumjua mwanachuoni ni vitabu vyake. Upande huo wa pili wa vitabu pia hadith wala haraj, ana vitabu vingi ambavyo kwamba ni vitabu vya kiilmu, ni vitabu vya kimaarifa. Hapa na kitabu hiki mashaallah, hiki hapa An-Nususu Sariha fi al-Aqidati Sahiha cha Said Ahmad Ahmad Badawi, ambacho kwamba kimechapwa chapa nyingi sana. Chapa hii ni chapa ya Daru Dhiya linashr wa Tawzi', chapa ya kifahari kabisa ya mwaka 2014 iliyochapwa Kuwait. Ukiangalia karatasi zake tu zitakujulisha imechapishwa wapi. Lakini kuna hii kitabu Al-Mawridul Badawi fi Al-Mawlid Al-Badawi, pia ni cha Said Ahmad Ahmad Badawi. Ana kitabu kingine katika Arudhi ambacho kwamba pia ni kitabu cha kiilmu cha kimaarifa mu'tamad kabisa, na ana vitabu vingine ambavyo kwamba ukivisoma tu vya kushiria kwamba huyu mwenye hiki kitabu ni mwanachuoni. Sababu shida tuliokuwa nayo sasa hivi ni kuweko na watu ambao kwamba tuambiwe ni wanachuoni, lakini ukiangalia si ulama, na ulama majina tu, na ulama hewa tuseme, si ulama hakikatan. Sikia mtu huyu atangazwa, huyu kadha, huyu kadha, hey, hey.
Lakini ukija vitabu hana, zero. Ukija kwa wanafunzi zero. Sasa huyu alama ya kumtambua kwamba ni mwanachuoni iko wapi? Ni uhubiri tu katika majukwaa, na uhubiri si ishara ya kumtambua mwanachuoni. La, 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 la. Uhubiri ni kitu kingine, mtu kuwa khatibu ni kitu kingine, na mtu kuwa alim mwanachuoni ni kitu kingine. Vitu vile ambavyo kwamba yani havina uhusiano. Fi baadhi alahyan, katika baadhi ya nyakati mtu anaweza kuwa ni alama kabir, lakini pia ni khatibu mufawwa, hakuna neno. Lakini mara nyingine kwa mtu khatibu mufawwa, mtu fasaha kama yeye hakuna, kizungumza utafikiri amezungumza Qusu bin Saida, lakini jahili mkubwa, jahili mkubwa yeye, hana ilmu wala maarifa, hana asili wala usuli, hakadha. Lakini tunapomzungumza Said Ahmad Ahmad Badawi, masha Allah, akizungumza ni fasih, akiandika ni fasaha, akiimba pia ni mfasaha, akitunga kasida ni mfasaha, masha Allah, masha Allah. Yani sawir hii kitabu Almauridu Albadawi, kitabu cha maulidi, mchukama ndani yake amechunga, ameeleza sira ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna nathri na shairi, kina kurasa 52 A5. Hii kitabu atueleza kwamba alikiandika njiani kutoka Mombasa kuja Dar es Salaam. Alikiandika katika hiyo nafasi iliyoko baina ya Dar es Salaam na Mombasa. Toka Dar es Salaam Mombasa, akifika Dar es Salaam kashamaliza kukiandika. Nakumbuka siku moja tulikuwa katika moja maulidi kule Malindi, maulidi yale Alhamisi nafikiri, usiku wa Alhamisi wa Aljumaa, akatueleza kwamba hii kitabu alipokiandika, asema alikuja kusahihisha sehemu kama mbili tu, kitu kama hicho au tatu basi, sizikumbuki, lakini nikizipitia naweza kuzitambua. Asema alikuja kusahihisha sehemu kama mbili tu basi. Wewe kuandika kitu safarini, kitu kama hiki ambacho kwamba ukiangalia hapa mwanzo kuna taqridh kadha za ulama wakubwa wakieleza kukisifu hiki kitabu, ulama wengi. Soma mwanzo utaona hizi takridhi za ulama kuonyesha kwamba ni kazi ambayo kwamba yakubalika kimataifa. Huyu ni Said Ahmad Ahmad Badawi Jamalul Lail, mwanachuoni wetu Africa Mashariki, na hiki ndio kilima kifupi ambacho kwamba aliamua kukisema kama kutambua mchango wake, lakini mchango wake uko wazi, wala hauhitaji sisi tutambue, lakini sisi kujitambulisha kupitia mchango wake. Wahakadha. Assalamu alaikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.